Uhali gani msikilizaji wa DMendTV, nikukaribishe katika makala maalum inayoangazia mila na desturi za makabila mbalimbali nchini Tanzania.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Tanzania ni nchi yenye makabila zaidi ya 120 yenye mila na desturi mbalimbali, na leo tutapata fursa ya kujifunza pamoja juu ya kabila la Wakurya linalopatikana kaskazini mashariki mwa Tanzania, huko mkoani Mara, jirani kabisa na nchi jirani ya Kenya. Mkoa wa Mara unakabiliwa kuwa na makabila 20 yenye mila na desturi tofauti, ikiwemo Waluo, Wajita, Waruri, Wazanaki, Wakurya, Wakabwa, Wakiroba, Wasimbiti, Wangereme, Wakwaya, Wanata, Waisenye, Waikizu, Wasukuma, Waturu na makabila madogo kama Wanandi na Wakisii. Na leo tutaangazia kuhusu nyumba ntobu. Hii ni mila ya Wakurya ambayo humpa nafasi mwanamke kumwoa mwanamke mwenzie na kupata fursa ya yeye kupata watoto. Msikilizaji, najua unajiuliza maswali mengi kuhusu nyumba ntobu. Ni kivipi mwanamke aoe mwanamke mwenzie na namna gani atapata watoto? Mwandaaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Witness Leganya. Ungana nami hadi tamati. Katika kabila la Wakurya, mwanamke kumwoa mwanamke mwenzie sio jambo la kustaajabisha, kwani mila na tamaduni zinaruhusu mwanamke kufuata taratibu zote za uoaji ili aweze kupatiwa mke, na wasichana wamekuwa wakikubali mila hiyo kutokana na sababu mbalimbali zinazopelekea wao kuingia katika ndoa hiyo maarufu kwa jina la nyumba ntobu. Na DMendTV imepata fursa ya kukutana na wasichana hao waliokubali kuishi na wanawake kama waume zao baada ya kukamilisha mila na tamaduni na taratibu zinazotakiwa, na kutaka kujua hali ilivyokuwa kipindi ambacho wanawake hao walipowahitaji waishi pamoja na sababu za wao kukubali kuishi na wanawake hao na sio kuolewa na wanaume.
Mwanaume atakuoa, atakutesa, wengine ni kichaa, mwingine atakupiga. Hapo unakuta huko na uhuru wako, kila mboga hapa hauna mboga, hauna mafuta, utakubali na maisha. Si unapenda maisha ya mwenyewe? Sasa utafanyeje? Maisha tu tunakula maisha hivyo. Mimi ndio mkamwana wa kwanza, nimekaa na yeye maisha tunakula. Baba mkwe amesha kufa, sasa tunabaki sisi wenyewe.
Mama alikuja nyumbani akaeleza hali halisi, shida yake na tabu alizonazo, akaeleza wazazi wangu, wazazi wakamsikiliza na wakamuelewa, na papo ni ndugu yetu, akaona hivi ni bora huyu mtoto aende amsaidie, kwa sababu yule mama amelia sana, kabidi afanyeje, aje apewe wazazi wangu vitu, ndio nikafika hapa.
Pengine unajiuliza ni kitu gani humfanya mwanamke aoe mwanamke mwenzie na sio yeye kuolewa. Na huyu ni mwanamke aliyeoa. Hapa anatueleza sababu iliyompelekea yeye kuoa na taratibu zilizofuatwa ili kumpata binti wa kuishi naye.
Nilizaa watoto jumla watatu. Kijana ndio alikuwa wa kwanza, baadaye nikazaa binti wawili. Baadaye yule kijana akafa. Baada ya kufa ndio nikawa binti ameolewa, nikaamua kuchukua msaidizi kama mkamwana wangu. Kaenda kwa wazazi wake tukaelewana, nikamlipia ng'ombe 6, tukaja tukakaa naye. Mungu amemsaidia, amepata mtoto wa kwanza na sasa hivi ana mimba ya.
Mzee Othman Nkinga ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, anatueleza sababu ya mwanamke kuoa maarufu kama nyumba ntobu na jinsi ya kupata watoto.
Kwa sababu unakuta huyu mama hajazaa hata siku na hii hata siku na moja. Sasa unasema sasa oa ni watoto sasa ni wewe makubaliano na yule mama aliyekuoa, unatafuta kama ni mwanaume unatafuta nje unazaa. Wale watoto wanaitwa nani? Huyo mama.
Baada ya taratibu zote kukamilika, msichana aliyeolewa hujadiliana na mwanamke aliyemuoa na kuafikiana kumpa uhuru wa kuchagua mwanaume anayemhitaji ili kusababisha ujauzito, na watoto watakaozaliwa huitwa na huhesabiwa kwa jina la mwanamke aliyeoa na si mwanaume aliyesababisha ujauzito.
Hawezi akaruhusiwa kubeba watoto wake, sababu wale watoto tayari ni wa kwangu, nimeotolea mali. Yaani nilipotolea mama yake mali, so nimechukua na wale watoto kwa sababu wote ni wa kwangu.
Msikilizaji, mwisho wa makala haya ndio mwanzo wa makala nyingine. Msimuliaji na mwandaji wa makala haya ni mimi Witness Leganya. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare link na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapokuwekea.
Napatikana Instagram kwa jina moja tu la iamluxstar_tz. Kwa heri kwa sasa.